Mwanadamu anapokuwa na virusi kwa macho ya kawaida hawezi kuona virusi, lakini kutokana na athari za bakteria, kutokana na athari za virusi, mwanadamu anaweza kugundua kwamba ndani ya mwili wake au sehemu ya mwili wake ina virusi au ina bakteria. Sasa vile vile katika umma huwa kunapatikana watu ambao ni sawasawa na bakteria au ni sawasawa vile vile na virusi. Ukiangalia mfumo wa uharibifu wa virusi ni tofauti kabisa na mfumo wa uharibifu wa bakteria. Bakteria wanapokuwa katika mwili wa mwanadamu huwa wanadhoofisha zile nguvu, wanarudisha nyuma ile nguvu ambayo inaingia kwa mwanadamu. Lakini virusi vinapokuwa katika mwili wa mwanadamu, mfumo wake wa kuathiri ni kuweza kuharibu mfumo na system nzima ya afya ya mwanadamu. Kwa hiyo utakuta kwamba wapo katika umma watu ambao kazi yao kubwa ni kuweza kushikilia akili za watu wengine au kushikilia mawazo ya watu wengine, bimaana kwamba kujiweka mbele wao ili waweze kuwaendesha wengine kimawazo, lakini wakiwa na nia ambayo nyuma yake ni kuweza kuharibu umma kwa kutumia mawazo ambayo si sahihi, yasiyohitajika katika umma. Na vile vile katika umma huwa kunapatikana watu ambao kazi yao ni kujiingiza katika taasisi na katika vyama na katika jumuiya za kiraia au jumuiya za kidini au jumuiya za kiserikali ambazo zina malengo mazuri kwa ajili ya maendeleo ya umma. Basi wenyewe huingia na kujifanya kwamba ni viongozi au wanaharakati au watendaji wa jumuiya zile, lakini kazi yao kubwa kuingia mle ni kuweza kuharibu system nzima ya jumuiya au system nzima ya umma au system nzima ya chama au system nzima ya kundi ambalo malengo yake mwanzo yalikuwa ni malengo mazuri ya kuweza kuletea umma au jamii au kundi fulani maendeleo na harakati ambazo zitaweza kuweka mustakabali mzima wa jamii na umma kwa jumla. Sasa Saidina Huseni aliweza kugundua njama kama hizi, akafahamu kabisa kwamba ndani ya umma au ndani ya jamii ya Kiislamu na ulimwengu kwa jumla kwamba wapo watu ambao wamejiingiza katika system ya vyama vya kiraia, katika system za vyama ambavyo vina lengo zuri, lakini wao kazi yao ni kutaka kuweza kuharibu malengo ambayo aliweza kuasisi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wameweza kuvaa joho au wameweza kuvaa joho au nguo ya kikondoo, lakini malengo yao ni ya kimbwa mwitu. Ndipo pale ambapo Saidina Hussein alayhi salatu wassalam akaweza kusimama na kuweza kuwazindua wale ambao waliolala, kwa sababu mwanadamu anaweza kuona kwa macho lakini asiweze kuzingatia, anaweza kusikia kwa masikio lakini asiweze kuzingatia. Na ndio maana utamwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an tukufu sura 7 aya 179 anasema, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha, kwamba mwanadamu unaweza kuwa una viwia vile vya viungo halisi vya kuweza kuonea, una akili, una mdomo, una pua, lakini ikawa ni kama vitu ambavyo viko katika jumla ya maeneo ya kisanii na usanaa tu, lakini katika utendaji wa kazi havina kazi yoyote. Ndiyo maana Imam Hussein na Saidina Hussein alayhi salatu wassalam akasimama katika siku za Ashura, akaweza kusimama mbele ya adui ambaye alikuwa amejivisha joho la Uislamu lakini hana malengo mazuri ya Uislamu. Akatangaza kwamba yeye nia yake na dhamira yake ni kuweza kurudishia umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama uzima na harakati ambazo aliziasisi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu walikuwa wanasali, watu walikuwa wanahiji, watu walikuwa wanafunga, lakini swali la kujiuliza, funga zao, swaumu zao, hija zao zilikuwa zina athari gani katika maisha ya kibinadamu? Zilikuwa zina faida gani katika maisha ya kijamii? Watu walikuwa wanasali na kufunga, lakini je, katika maisha na system ya kijamii waliweza kubadilika? Je, waliweza kupiga hatua moja ya kimaendeleo kwenda katika hatua nyingine? Je, waliweza kuiangalia jamii kama alivyokuwa anaiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Je, waliweza kuleta ukombozi wa mwanadamu kama alivyoweza kuleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kama tunavyojua kwamba Uislamu ni dini ya maisha, Uislamu Si dini ya kundi fulani bila kundi fulani. Uislamu si dini ya taifa fulani bila taifa fulani. Uislamu ni dini ya kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu ambacho kinapatikana hapo ulimwenguni. Sawa awe ni mnyama, sawa awe ni mmea, sawa awe ni binadamu. Utaona kwamba Uislamu umeweza kujikita katika kuhakikisha kwamba maisha ya kijamii ambayo yanazunguka viumbe vya mwanadamu, viumbe vya Mwenyezi Mungu, yanaweza kwenda mbele na kutekelezeka kama ambavyo Mtume alivyoweza kuasisi na kuweza kuweka. Kwa hiyo Saidina Hussein alayhi salatu wassalam, miongoni mwa ujumbe ambao alitaka kuleta katika siku za Ashura ni kutaka kuleta uhai katika umma wa Kiislamu, bimaana ni kuweza kuondoa yale maovu ambayo yamefanya kwamba umma uweze